Mheshimiwa mbunge amezungumza jambo zuri sana, biashara kati ya Kirando na mwambao huu wa ziwa, kutoka Kasanga huko mpaka kwenda Karema huko, ukanda huu na Kongo. Tunajiuliza hii nchi hii tunawaza nini? Yaani soko liko hapo, watu wanahitaji bidhaa, hawana namna zaidi ya kuja Tanzania, kuvuka tu hapa. Wewe leo unaweka mlolongo wa taratibu zinazowafanya watu wa Kongo wanashindwa kuja kununua bidhaa hapa, watu wa Kirando wakatajirika. Yaani unajiuliza, huelewi. Mimi nafikiri kuna umri ukifika, tumeweka nini kipimo cha sijui miaka 40 ndio agombee urais. Mimi nafikiri tunatakiwa tuweke na ukomo wa nani anatakiwa kugombea urais. Dunia ilivyo leo inahitaji nafikiri akili zinazofanya kazi kweli kweli kutatua matatizo ya kidunia. Tanzania tunahitaji marais vijana, mawaziri vijana, wabunge vijana, tutatue matatizo ya nchi hii. Akili zinachaji. Sasa unajiuliza, watu wapo kuvuka waje wanunue bidhaa, Kirando inabakije na umaskini hii? Hata unataka nini? Fungua milango ya kibiashara, ondoa Kariakoo, tengeneza Kariakoo nyingine Kirando. Acha Wakongo, gharama ya kwenda Kariakoo sio gharama ya kuja Kirando. Tengeneza Kariakoo nyingine Kirando hapa, watu waje wanunue bidhaa kwa jumla, zivushwe na meli hapa za mizigo. Tufanye watu wa Kirando wawe na pesa. Yaani hilo nalo linahitaji nini? Yaani tunashindwaje kwenye hilo? Yaani leo mtu anatoka Kongo anatembea siku 3 kufika Kariakoo Dar es Salaam, wakati hapa ni masaa kadhaa ametoka kule, meli imekuja hapa, amenunua mzigo, amepakia kwenye meli, ameondoa. Tunashindwaje kuwa na Kariakoo ndogo Kirando? Yaani tunashindwaje? Yaani tunachokitafuta ni nini kwenye nchi? Hawa vijana wenzangu, lini tutapata ajira mnadhani? Lini tutaondokana na umaskini wa kipato? Kama sera zetu bado zitakuwa za kishamba. Soko hilo hapo, lakini tuna ukiritimba kibao. Angalieni Kenya, vijana wa Kenya wanavyofunguliwa milango ya nchi yao, wanavyoingia Tanzania kuchukua parachichi, kuchukua kitunguu, kuchukua mchele, kuchukua mpunga, mahindi, wanapeleka kwao. Vijana wa Kenya ni matajiri kwa kutumia fursa zilizoko Tanzania. Sisi Tanzania bado tunawafungia vijana wetu, tunashindwa kuwajaza ujanja vijana wetu watumie fursa za mipakani. Kongo hii hapo Kirando, hiyo hapo, wanahitaji magodoro hao, wanahitaji nguo, wanahitaji chakula, wanahitaji viatu, wanahitaji bodaboda, wanahitaji magari. Kwa nini kusiwe hapa Kirando na Kariakoo ndogo inayolisha Kongo? Mkongo anatoka hapo anatumia siku 3 kwenda Dar es Salaam, wakati hapa ile pale wanavuka tu na meli. Ni nini? Kwa nini CCM ina wivu na utajiri wa vijana wa nchi hii? Kwa nini? Maana huo ni wivu tu. Unaweka ukiritimba hapa kuzuia vijana wa Kirando wasiwe matajiri. Ninawahakikishia ndugu zangu, mimi mambo mawili nimelia yaamini, ninakwenda kuyasimamia kwenye nchi hii. Mawili, ukiondoa huduma ya maji, huduma ya uzazi na afya na huduma ya elimu, nina mambo mawili makubwa ninakwenda kuyasimamia. Moja, ajira zetu vijana. Ajira. Siendi kucheza na ajira za vijana wa nchi hii. Vijana wenzangu, najua tunavyohangaika na fursa za ajira ndio kama hizo. Ondoa ukiritimba Kirando, acha Wakongomani waje Kirando wachukue bidhaa warudishe Kongo, utengeneze vijana hapa matajiri. Tengeneza Kariakoo ndogo hapa, soko ni kubwa hilo. Hilo soko la Kongo ni kubwa kweli kweli, linaweza kabisa kujitosheleza na wala hutoiumiza Kariakoo.
Kariakoo bado inahitajika na nchi nyingine kibao. Malawi wanakwenda Kariakoo, Zambia wanakwenda Kariakoo, Zimbabwe wanakwenda Kariakoo, sijui wapi bado. Huwezi kuiumiza Kariakoo tena, utaipunguzia mzigo kwa kutanua utajiri kwa vijana wa nchi hii na kukuza biashara. Shida ni nini? Shida ni nini? Kwa hiyo ninawaambia nitafungua. Tutaondoa ukiritimba hapa. Mambo sijui ya visa, hakuna visa. Toka pale tukikukuta na Manyere ndo tutakuuliza visa. Kirando hatutaulizana visa hapa. Ingia, chukua unachotaka, rudisha Kongo. Acha utajiri Tanzania. Tunaulizana visa za nini hapa Kirando? Yaani Kirando unauliza visa ya Mkongo ya nini? Amekuja kufanya manunuzi. Mkute Sumbawanga huko muulize visa. Mkute na Manyere huko muulize visa. Unamuuliza visa Kirando? Unamuuliza visa Kabwe? Lini mtaondokana na umaskini? Lini maeneo yanayoishi mipakani watanufaika na uchumi wa boda? Hizi ndo fursa za kiuchumi za watu wanaokaa nchi jirani. Kongo anahitaji chakula, wao unachukua ardhi unaifungia. Badala kuhamasisha vijana wakalime, weka mnada hapa wa mahindi, uweke hapa watu waje wanunue, mnada wa mpunga watu waje wanunue, wapeleke chakula Kongo, tengeneza utaratibu watu wasife njaa Kirando. Shida ni nini? Tunataka nini?